Kuna hii video ambayo ya huyu jamaa hapa imetembea sana siku hii ya leo, na watu wamekuwa wakijiuliza kwamba kwa nini huyu bwana analia. Sasa kwa kifupi tu ni kwamba huyu bwana anaitwa Coach Mox 8. Huyu ni TikToker. Nikisema TikToker ni wale watu ambao wanadili sana na content creators, wabunifu wa maudhui, lakini yeye amebase sana kwenye mtandao wa TikTok. Sasa hii video inamuonesha hapa analia, na maneno ambayo amekuwa akiyazungumza hapo ni maneno ambayo yanasikitisha vitu vingi sana, lakini pia yanaumiza katika upande wa namna moja ama nyingine. Na kikubwa zaidi ambacho anakizungumzia hapa ni ule mkutano ambao aliifanya rais wa Marekani Bwana Donald Trump, ambao aliufanya na rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky. Na kikubwa ambacho alikiongea huyu bwana ni kutokana na swali la mwandishi ambaye aliliuliza kwenye mkutano ule. Kumbuka ule mkutano ambao ulifanywa na marais hao wawili ambao nimekutajia hapo nyuma ulikuwa ni mkutano wa kutengeneza amani kati ya hizo nchi na kuondoa vile vita ambavyo vimekuwa vikipiganwa hasa katika mataifa ya Ukraine pamoja na Urusi. Na huyu bwana, na kuna swali ambalo liliulizwa kwenye mkutano huo kama nilivyokuambia hapo na mwandishi wa habari alimuuliza bwana rais wa Ukraine kwamba vipi huwa hauna suti ama kwa nini hupendelei kuvaa suti? Rais wa Ukraine Bwana Zelensky alimjibu mwandishi kwa kusema kwamba suti ninazo, lakini sipendelei kuvaa suti, na siku ambayo nitakayovaa suti ni siku ambayo hizi nchi zitakuwa na amani. Hichi ni kitu ambacho kinaonesha viongozi hawa wanatamani sana na wanapenda kuwa na amani katika nchi yao, na tusione ya kwamba wanapigana vita kila kukicha kila leo. Ni sio kwamba wanapenda vita, ila wanatamani kuwa na amani kwenye nchi yao. Sasa huyu bwana alikuwa anajaribu tu kumzungumzia yule mwandishi ambaye alizungumza swali hilo, na kuna maneno akayaongea akasema kwamba anaichukia sana nchi yake Marekani kwa sababu mtu unakosa kitu cha msingi cha kwenda kuuliza mpaka unakwenda kuuliza masuala ya suti. Ameongea maneno mengi sana kwa uchungu, na kati ya maneno ambayo natamani uyasikie nitakuachia hapa umsikilize uweze kupata kwa undani zaidi alichokizungumza huyo bwana na alichokuwa kinamfanya aweze kulia. Huyu hapa bwana Coach Max 80 anaendelea kuzungumza.
Why don't you wear a suit? Why don't you wear a suit? You're the highest level in this country's office and you refuse to wear a suit. Just want to see if you do you own a suit?
Yeah, problems.
A lot of Americans have problems with you not respecting office.
Really? I don't have such. I will wear costume after this war will finish. Yes, maybe one, maybe something like yours.
Maybe something like this. Yes, sir.
Yes, maybe something better. I don't know. We will see. Maybe something cheaper.
This man is fighting for his country. A sovereign nation got invaded. His people are dying. And this motherfucker talks about him wearing a suit. I hate this fucking country. I've never in my life felt like I do right now. I don't give a fuck what he wears. This man has been respectful to every leader in the world. Everybody. And you clowns want to fucking do that shit to him when he comes over here. And then talk to him like shit and kick him out of the White House. You fucking disgraceful son of a bitches. Man, I just want to be next to Zelensky right now. I wish I could talk to him. Forgive us. Hot damn, man. I can't.
Sorry, y'all. I can't believe what I just witnessed in our White House.